Niko na mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki na pia darasani. Anaitwa Claudia Rubao, ndio jina alilopewa na wazazi wake, lakini jina la kutafutia ugali akajiita Chemical Kemikali, Kemi Mingi Mingi, Kemi Fro, Kemi Laida. Ana majina mengi sana. Leo tuko naye, tutaweza kupiga story nyingi. Kadondoka kutoka Unyamwezini, tunaweza kusema katoka Ulaya nchini Scotland, lakini pia na vitu vingi tunaweza tukapiga naye story. Inakuaje Kemi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Shwari.
Karibu Tanzania.
Asante Mzuri TV.
Bwana, ilikuwa ni safari ya aina gani nchini Scotland?
Safari kwa kwenda? Okay. Kwanza niliingia karantini nilipofika. Kwa hiyo niseme kitu ambacho nikichukia katika ile safari ni kwamba ilibidi nikae karantini. So unajua ile umeenda sehemu mpya tu, unabeba na watu wapya, unapelekwa sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo birthday yangu ikanikutia karantini. Niseme tu experience ya karantini sikuipenda kwa sababu karantini maana yake ni kwa sitoki kokote, chakula unawekewa nje ya mlango, unajua zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilini frustrate kidogo. Yeah, lakini vingine the rest ilikuwa ni kujaribu kuadapt mazingira mapya kwa sababu kila kitu kilikuwa kipya, kuadapt maisha, kuadapt hali ya hewa, vyakula na vitu kama hivyo.
Sawa, tunafahamu ulikuwa na project ya Urithi Wetu na ulifanya vizuri sana ukiwa na ulitoa ngoma ambayo kama Kilwa Yetu. Mpaka leo tupo katika siku ya workshop. Nataka tufahamu before wakati unaanza ulitegemea hiki ambacho leo kimetokea, ulikifikiria muda mrefu?
No, wakati naanza kufanya hizi nyimbo nilikuwa naona tu kama nafanya nyimbo. Umeona, lakini sikuangalia, niliamini kwamba okay, mziki nilifanya kwa sababu kwanza niliona kwamba hizi project zinaupa mziki wangu maana nyingine. Kwa sababu ni mtu ambaye siku zote nilikuwa natamani kwamba kufanya mziki kwa maana nyingine, yani ukiachana na entertaining, ukiachana na club, ukiachana sijui na show kwamba bwana nafanya ngoma nipate show na nini, ukiachana, nilikuwa nataka mziki wangu uwe na purpose nyingine tofauti na ile. Kwa hiyo mwanzoni sikujua cha mbele, lakini nilivyoona kwamba it's a new purpose, kwamba okay, nafanya kwa mara ya kwanza nafanya wimbo unaitwa Kilwa Yetu, ama nafanya wimbo ambao unazungumzia watu wa pwani, ama nafanya wimbo ambao unazungumzia tamaduni, kwangu mimi ilikuwa kitu nikasema ngoja nifanye. Yeah.
Na inaonekana kama mashavu nampa mwanao sana Santana kwa sababu ndio wote mlikuwa mmeanza before.
Simpi mashavu ila kwa sababu naweza kusema kwamba nafanya naye kazi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasema amekipa kwa namna kwamba watu wangu ambao nimetoka nao kote tulipoanzia napendaga niendelee nao. Umeona? Kwa hiyo Sentano kwanza ni msanii mzuri sana, anajua sana, nahisi bado ana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kitu chake kinaonekana. Kwa hiyo mimi nikipata kitu ambacho naamini kwangu mimi ni kikubwa ama kina future fulani, naona okay, why not nisifanye na watu ambao nilikuwa nafanya nao tangu zamani. Ya, kwa hiyo Sentano tulianza toka kwenye Kilwa Yetu tukafanya naye, lakini pia ikitokea kuna wimbo wa mwisho ambao nimeufanya unaitwa Climate and Heritage, hajafanya Sentano, lakini bado ikitokea mambo yote ambayo yanahusiana na hizi issue bado anashiriki kwa sababu ni kama naye kama ni yuko ni kama member wa hivyo vitu. Yeah.
Sasa tukirudi kwenye mziki bwana, Chemical ulikuwa ni icon wa hip hop. Tukizungumza hivyo kwa upande wa wanawake, basi lazima tutaje jina lako la Chemical Overise.
Sasa hivi sio.
Ngoja basi tofautisha na wanaume.
Yeah.
Kuna muda unafanya mziki una stop, afu unarudi unafanya mziki una stop. Hiki kwa kweli unaona inakutengenezea fan base kubwa sana.
Mimi kwangu mimi nahisi hii inanionyesha, naweza kusema hii kwangu mimi ni of course hii, unajua sisi wanamuziki tuna kitu kinaitwa artistic experimentation. Na ni kama unafanya experiment. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hapa niko kwenye experiment kwamba kuona na yani nguvu yangu ni ipi kwenye muziki. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli hii imenipa sura nyingine kuonyesha kwamba okay, kumbe kuna kitu ambacho nilikuwa nishakitengeneza. Sio rahisi kwa namna mimi ninavyofanya muziki niendelee kuexist. Yaani wewe unajua muziki wa Tanzania ulivyo. Unajua watu wanatoa ngoma kwa trendings, yani ile unajua zile, lakini mimi ni mtu ambaye nafanya muziki, yani nilijiwekea hiyo kwamba nataka nifanye muziki kwa matakwa yangu mimi. Kwamba nikijisikia kutoa ngoma nitatoa, sipojisikia sitatoa, nikitoa nitafanya interview, ikiwezekana, ikishindikana sitafanya, lakini nashukuru Mungu kwamba bado unakuwa unaenda. Nilikaa almost mwaka mmoja sijui miwili sijatoa ngoma, nilikuwa nasoma. Nikaja kutoa ngoma Kemikali, sijui Sukari, sijui nitaji naniliu Papara na Kesho, zote zikafanya vizuri. Kwa hiyo I think inanionyesha kwamba na talent ambayo talent haipotei.
Sawa. Chemical, sasa hivi muziki umebadilika, lakini pia tunaona kuna training ya muziki ambao unaitwa mapiano. Nakumbuka ulifanya kazi ukiwa na Msaga Sumu, ulifanya tunaweza kuita hip hop singeli. Watu wakategemea labda Chemical anaweza kaja na trend ya muziki wa sasa hivi ambao ni amapiano, tukasikia hip hop amapiano.
Mimi kwanza nisemee ngoma ambayo nilifanya na Msaga Sumu. Kipindi nimefanya ile ngoma nahisi mimi ndio nilikuwa mwana hip hop wa kwanza kufanya ngoma na singeli. Baada hapo ndo akaja Professor J sijui nani. Lakini kipindi mimi nilichofanya mpaka mimi kuna ma DJ waliniambia tupige ngoma. Unafanya muziki gani? Nilisemwa. Wewe bado uchane, you are not consistent. Nilisemwa sana. Lakini nafurahi sasa hivi kuona kwamba kila msanii, almost kila msanii kafanya hip hop, nikafanya singeli. Kwa hiyo it's a good thing. Lakini naiongelea singeli kwa sababu singeli ni muziki wa Kiafrika, ni muziki, I mean, ni una flavor ya Kitanzania. Kwa hiyo ukifuse na bongo flavor bado unapata kitu kizuri. Yeah. Lakini haimaanishi kwamba mimi kwamba kila trend inayotoka niifanye. Na ndio maana unaona nilifanya singeli kipindi ambacho hamna msanii yote wa bongo flavor alikuwa anafanya singeli. Singeli ilikuwa inaonekana kama ni muziki sijui wa Uswahili sijui nini na nini. Kwa hiyo nilifanya kwa sababu sifanyi muziki kwa trending. Kwa hiyo kitu kikinivutia nitakifanya. Ama piano bado haijanivutia, ama labda inawezekana kila mtu kafanya, kwani mimi nifanye wakati nishawakilishwa? Kwa hiyo
Nilipita kwenye page yako Instagram nikaona ulimposti unasema mwanao Pink. Uliwahi kufanya naye ngoma, lakini watu wakajiuliza kwa nini Pink ameshindwa kumaintain katika game la hip hop, tatizo nini? Sasa tukipata nafasi ya kupiga story na Chemical tutamuuliza hili swali.
kusema kweli mimi yani siwezi kumuongelea mtu. Yaani mimi ni siwezi kumuongelea mtu kwa sababu naweza kusema kwamba naangalia sana vitu vyangu, lakini pia nachukua kile mtu ambacho anaamua kunipa. Kwa hiyo sijawahi kukaa na Pinki tukaanza kuzungumza, mbona ukimya wako, mbona nini? Kwa hiyo siwezi kuongelea chochote, lakini nahisi kuna namna ambazo mnaweza mkamtafuta, mkaongea naye, akaambia, lakini ni rafiki yangu, tunapendana na nampenda sana, napenda mziki wake, na mimi pia ni shabiki wake, natamani nijue kwa nini yuko kimya muda mrefu.
Hivi inakuwaje wasanii wa kike kwenye wa hip hop wanashindwa kumaintain jina lao kama tofauti na uliofanya wewe Chemical?
Nachoweza kuongelea labda naweza kusema labda ni nahisi kushinikizwa. Saa nyingine ujue mtu anaweza akaingia kwenye mziki kwa sababu tukaambiwa labda fanya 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 fanya, unajua zile. Lakini je, ujue mziki ule sio mziki kama ilivyo kazi nyingine, na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaja vikakuchallenge na nini. Na unajua si wadada tuna vitu vingi sana ambavyo muda mwingi vinatufanyaga pia tusifikie malengo yetu. Kwa labda kuna muda anafikia kwamba zile challenges hawaziwezi tena, labda they cannot maintain, lakini na ile kubadilika badilika kwamba naona mbona kama kunapotea, ngoja nifanye hivi. Mbona kama naambiwa sijui navaa kiume sana, ngoja nivae kikike. Mbona navaa kikike sana, ngoja nivae kiume. Yaani kwa hiyo just be you. Mimi naamini bwana, be you. Ukiwa wewe utafanya kitu chochote na kitaendelea kuwepo kwa sababu you are you. Mimi nahisi I'm here today kwa sababu I'm me. Sijawahi kujiportray tofauti. I'm just me. Ukikutana na Chemical kwenye TV, ukikutana naye live, I'm still the same person. Kwa
Lakini ushakutana na msanii wote wa hip hop akwambia, ah, Chemical mimi bwana siwezi ligoma, yani kwangu ni gumu sana katika muziki wa hip hop?
yaani kwamba
Kwamba msanii wa hip hop wa kike amekutana naye akamwambia, bwana Chemical, mimi siwezi kufanya bwana, muziki wa hip hop umenishinda, unaona kama ni mgumu hivi.
hapana, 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 kwa sababu mimi naona kama bado tunaendelea kuwasikiliza mpaka sasa hivi, manake bado hawajaamini kama wameshindwa, wanafanya bado. Kwa hiyo sijawahi kupata nafasi ya kuongea na watu ambao labda mnahisi labda wamepotea kwenye mziki, sijawahi. Na kupotea kwenye mziki sidhani kama ni kwamba anaona mziki mgumu, nahisi tu ni changamoto mbalimbali ambazo akiweza mtu kuzitatua anaendelea. Mziki ni kipaji, kipo.
Moja ya slogan yako hutaki kubatobato na watoto ilikuwa kubwa sana, lakini watu wengi walitweet kama unamrushia dongo Rosa Ree kwa kipindi kile. Lakini baadaye tuliona Rosa Ree aliposti video kwenye Instagram yake mkiwa mko studio, kwa maana ya kuna kama ngoma fulani inatoka, watu wakasema ah, ina maana Chemical na Rosa Ree washamaliza tofauti zao na ile hatutaki kubatobato na watoto itakuwa tayari imeshafika mwisho wake.
Kwanza sijawahi kuwa na shida na msanii yoyote, sio wa kike sio wa kiume, sijawahi. Yaani sijawahi kuwa na shida na msanii yoyote. Kwa hiyo hatutaki kubatobato na watoto ilikuwepo kabla ya marap. Yaani mimi hatutaki, ukiniangalia vizuri, hatutaki kubatobato na watoto nimeanza kuitumia mwaka 2016 rais. Umeona, na ni kwenye ngoma ya zamani sana.
Na ilikuja kwa sababu hataki kubatobatu na watoto ni, yani unajua saa nyingine ukiwa unafanya rap kuna man, yani unakuwa na fiction kwenye akili yako kwamba mimi najihisi I'm the best. Wakati mimi nilikuwa nafanya muziki wa hip hop kwa kipindi hicho kulikuwa hamna rapper mwingine anayechana. Ilichukua kama miaka kadhaa ndo akaja marapa wengine. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba nilikuwa nashindana na nani sasa. Nilikuwa mwenyewe mwanzoni. Nilikuwa sishindani.
Alipokuja sasa watu wakajumlisha.
Sasa ni watu ambao hawamjui Chemical. Kama unamfuatilia vizuri Chemical utajua kwamba hatutaki kubatobatu na watoto imekuja before sijui rapper wengine. Imekuja, ilikuwepo tangu vile. Yaani sasa useme Kemikali imekuja lini? Kwa sababu Kemikali bado najiona mnyama, yani kwamba Kemikali sijui nini. Au ukisikiza nyimbo zangu za kwanza nilikuwa nasema mimi I'm the best, nachana kuliko mtu yoyote sijui na nini. Wakati hao watu wote ambao mnaosemea hawakuwepo bado. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo wana hip hop wanakuwaga nayo kichwani, hayamaanishi kitu chochote, hayamaanishi mtu yoyote, lakini inauonyesha wewe kujiamini kwako bwana, kwanza mimi niko vizuri. Unaona superior, yani ile kwamba I'm good, which is good. Ukiwa confident it's a good thing. Haimaanishi kama unashindana na mtu ama ushindani na mtu. Kwa hiyo sijawahi kuwa na tatizo na mtu, sijawahi kutumia neno lolote kusema kwamba unamlinganisha huyu na huyu. Hatutaki kubatobatu na watoto, it was there before.
Lakini project inakuja wewe na Rosa Ree. Sababu tuliona mpo studio.
Of course kuna ngoma tumefanya, sasa sijajua siwezi kuongelea sana kwa sababu mimi alitaka nifanye naye kama collab. Kwa hiyo ni sio ngoma yangu kuizungumzia, ni ngoma yake. Kwa hiyo nahisi yeye ndiye anaweza akaiongelea vizuri, lakini we had a good time, tulienda studio tukafanya ngoma. Yeah.
Na mko sawa kabisa, hamna shida yote.
Kwa sababu ningekuwa sawa ningefanya naye ngoma. Mimi ni mtu ambaye niko very straight, sinaga mapindo, sinaga makona kona. Niko kama sikufeel sikufeel. Lakini sinaga makona kona. Na sijui hizo akili mnazitoa wapi kwamba kuhisi kwamba bana Chemical na fulani wana shida. Nahisi kwa sababu tunafanya wote muziki, lakini sijawahi kuwa na shida naye kokote pale. Sijawahi kuwa na shida naye na appreciate kitu anachokifanya. Na mimi ni kipindi kama ninavyosoma ndio natamani kama ni nini wanafanya waendelee kutuwakilisha, muziki wetu usilale.
Watu wanashindanisha ama wanalinganisha kwa maana ya baada ya kuja Rosa Ree wakaona sasa Chemical alikuwa ni mtawala, ameshakuja mtu ambaye anaweza kuleta challenge naye. Of course tuliona yeye akitoa ngoma na yeye mnatoa ngoma. Kuna kipindi tukaona kama kuna baadhi ya mistari zenu kuna mtu kama mnadisiana fulani hivi, watu wakaona kumbe ndio vile vile tulikuwa tunafikiria ndio hiki kimeenda.
Hapana, ni muziki, ni muziki tu. Mimi sijawahi kutoa wimbo kwa influence ya mtu yoyote, na mimi nahisi ni mtu ambaye ukiangalia watu watatoa mapiano, mimi nitatoa papara, nitaimba nyimbo za kulala. Yaani mimi kusema kweli sijawahi kuwa muziki wangu haujawahi kuwa influenced na mtu yoyote. I do my own thing. Yaani nikijisikia kufanya hiki nafanya, sipojisikia sifanyi.